Belarus imetuma wanajeshi wake katika eneo la mpakani kuimarisha usalama katika eneo hilo, ikisema kuwa drone za Ukraine zimekiuka anga katika eneo la Urusi la Kursk. Rais Alexander Lukashenko amesema mifumo ya ulinzi wa anga imeharibu droni hizo za Ukraine baada ya kuingia katika anga ya taifa hilo katika eneo la mashariki la Mogilev linalopakana na Urusi. Lukashenko ameongeza kuwa droni nyingine ziliharibiwa karibu na mji wa Urusi wa Yaroslavl. Waziri wa Belarus Viktor Khrenin amesema kufuatia hali iliyoshuhudiwa nchini Ukraine na Kursk, kamanda mkuu wa jeshi ameamuru wanajeshi kupelekwa katika maeneo ya kimkakati ya Gomel na Mozyr ili kujibu uchokozi wa aina yoyote. Amesema wanajeshi wa operesheni maalum, wanajeshi wa ardhini na mifumo kadhaa ya kuzuia makombora yamewekwa tayari kujibu mashambulizi ya aina yoyote dhidi ya taifa lake. Amesema ukiukwaji wa anga yake ni uchokozi na wako tayari kujibu. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Roda Simba, endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.